Hamna timu ambayo inaonewa vibaya mno na hao marefa kama Azam FC.
Sisi unaongea na mimi, unaongea na nani?
Unaongea utopolo kama Yanga. Mimi nasema ndio maana tumeitwa wote hapa. Azam tupo, Tanzania tupo.
Anaongea topolo nini kama
Wewe bwana tulia na wewe. Nitakutia kofi moja la Snake Mark Shadow.
bana. Mashabiki wa Azam FC, mchezo wenu dhidi ya Young Africans umemalizika na tunaona nyinyi kujumuika na Mwalimu Yanga, tafsiri yake ni kwamba mpira ni fair play, na kama tulivyoona wakati game haijaanza kuna bango pale limeandikwa fair play, si ndio? Be positive. Yeah, na maana yake kwamba kilichopita kimepita, lakini tunazungumza football. Kila mmoja atazungumza kwa uhalisia wake. Nyinyi kama mashabiki wa Azam FC na mpo na Mwalimu Yanga, kwa upande wenu, kabla yeye hatujampa nafasi ya mwisho, sisi tunataka tuwasikie kwa sababu nyinyi tumewapa uwanja.
Mimi nampa pole sana. Si umeelewa, kwa sababu yeye leo ndo alikuwa mwenyeji bwana. Kama mnavyojua yeye game ya kwake yeye yupo nyumbani. Yeye game ipo nyumbani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi bwana nampa pole kwa sababu kiukweli kabisa yeye jinsi alivyotegemea atanikutamia atakuta ile Azamu ya dabo imekula kwake. Kakutana na chuma cha Rashid Taus. Muda wote nakwambia tunampigia mfumo unaitwa utatoa utoi, utatoa utoi. Mpaka akaona mbona mambo yamekuwa mengi. Katoka kwenye jukumu la ukabaji wa mpira kaingia kwenye ukabaji wa vibaka Tandale kwa tumbo. Matokeo yake unaona kama vile refa katumia sheria 17 za mpira kampa kadi nyekundu. Sasa ndugu yangu anataka kuniambia watu tumchukue Arajiga. Arajiga hapa nini? Arajiga katimiza majukumu yake ipasavyo kabisa. Tena baada kwa hata kofi ampe.
Mwalimu Yanga, una lipi la kujibu kuhusiana na haya ambayo amesema shabiki huyu wa Azam FC?
Kwanza tunarudia tena na tunasimamia msimamo ule ule. Azam leo wamecheza wakiwa 12 uwanjani. Arajiga alikuwepo ndo kama striker, mtu mwenye maamuzi katika mechi ya leo. Shabiki wa Azam anakwambia Arajiga ametumiza majukumu yake. Ni kweli Arajiga ametumiza majukumu yake ya msingi ambayo ametumwa. Kuna majukumu ambayo yapo ndani ya katiba na sheria za mpira. Mwamuzi anapewa sheria 17 za kusimamia na kutafsiri. Arajiga leo ameamua kutafsiri anachokijua yeye, sio sheria 17 za mpira wa miguu. Na kuuliza mswali, nakuuliza swali jepesi.
Babu, kama una swali na Mwalimu
Wote tumereview ile mechi na wachambuzi wote wameandika kwenye mitandao, wanakwambia last defender alikuwepo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa Baka maana yake hakustahili kadi nyekundu, si ndio? Kama waamuzi, kama wachambuzi wanasema Baka hakustahili kadi nyekundu na yeye Arajiga ametoa kadi nyekundu, je, Arajiga yuko sahihi? Unakumbuka mechi ya Simba na Yanga?
Naikumbuka ile.
Dakika ya 50 Abdulrazak Hamza alimshika Prince Dube. Yule alikuwa ni last defender, ni beki wa mwisho anaenda kufunga Dube. Mwamuzi alimpa nini? Kadi ya njano. Huyu ambaye sio beki wa mwisho amepewa kadi nyekundu. Yule ambaye beki wa mwisho amepewa kadi ya njano. Ndio maana nasema kuna ukakasi. Na Arajiga sio mechi hii.
Mimi bwana, mimi siwezi kukubali. Mimi napingana naye vibaya mno.
Narudia tena, Arajiga sio mechi hii. Mechi ya bao 5 Yanga na Simba alistahili kutoa penalti mbili aliyonyima Yanga.
Sisi ndio mwenyeji. Bwana mmoja anaanza kulalamika lalamika kitu gani hapa? Bwana wamezoea wao washinde wao tu. Sio umeelewa? Sisi Azam tutaonewa mara kibao. Mwenyewe unajua mara kibao. Hamna timu ambayo inaonewa vibaya mno. Na hao marefa kama Azam FC. Tunaonewa mara kibao.
Lete mic hapa.
Yeye leo anaanza kuongea nini?
Lete mic, lete mic.
Mimi nauliza swali moja, ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kabla hujamalizia hapo kwenye pointi yako.
Haya.
Hapo hapo mwalimu, wewe umesema wachambuzi. Hivi hao wachambuzi na refa, nani yuko sahihi?
Swali zuri sana. Kauza swali zuri sana mdogo wangu.
Jibu fasta fasta, nani yuko sahihi?
Nataka nirudie tena mdogo wangu atakiwa uelewe. Wamesema Yanga iko hapo nyumbani, uongo kweli?
Ndio nyumbani kwako hapa.
Hapa Azam wametoa funguo saa 8 kuwapa Yanga kuingia vyumbani. Au nyie mjui nyie watu? Na
Sasa shida nini?
Sasa kwa kwenye funguo na kushinda na umeona propaganda zimekuwa kibao.
sibi kwanza, sibi kwanza, sibi kwanza, sibi kwanza, sibi kwanza, sibi kwanza. Wewe umesikia, umesikia, umesikia.
Yaani hataki kufungwa.
Huyu amesema, huyu amesema.
Wakifungwa watatengeneza propaganda kibao.
Nataka kitu. Huyu amesema Yanga ikopo nyumbani.
Nyumbani ndio, si wewe ndio mwenyeji.
Sikiliza basi. Relax. Yanga sikopo nyumbani.
Bwana.
Mtu ani nyumbani kwake anaweza akapewa funguo saa 8.
Mwalimu, wanafunzi watafeli sasa. Wanafunzi watafeli. Wanafunzi watafeli.
Yanga anapewa funguo saa 8.
Na mwalimu anakuwa kama hivi. Sasa wewe unataka kumpe funguo saa ngapi?
Sheria ziko hivi, sheria ziko hivi na bodi ya ligi wamesema timu ikiwa mwenyeji manake uwanja unakuwa wake. Tungetakiwa tuwape Azam wacheze mazoezi jana. Leo Azam wasingeruhusiwa kufanya chochote.
Kawaje?
Azam wako na vitoto vyao vinaruka mpaka saa 6, saa 6 mchana. Chukua maiki.
Mwalimu Yanga, naona
Nini?
Haujajibu swali, sikiliza
Ngoja
Mwalimu Yanga
basi.
nimwambie, ngoja.
una hasira
Sikiliza,
Huyu
sana Mwalimu Yanga. Mbona
sikiza.
bwana
una hasira sana?
Ngoja kwanza,
anatoka ndani ya uwanja anaenda nje ya uwanja.
Mbona una hasira sana Mwalimu Yanga?
Mambo ya nje ya uwanja.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Anataka ndani ya uwanja.
Ngoja kwanza.
Huyu vipi?
Mdogo wangu, hapa hapa tunasaidiana. Tupo hapo kusaidia mpira wa nchi.
Swali jepesi, umesikia? Swali jepesi amesema Yanga alikuwa ni mwenyeji.
Wakifungwaga wanajua kusaidia kweli.
Kikanuni na kikatiba Yanga ni mwenyeji.
Ndio.
Nimerudia tena, nimekuuliza, unajua kanuni za kuwa mwenyeji? Kama uwanja sio wako, maana yake uwanja unapewa siku mbili kabla. Unaumiliki wewe. Ambao Azam ambao kama ni mgeni jana alikuwa anaruhusiwa kufanya mazoezi pale. Sio, unanielewa?
Mwalimu, tusizunguke.
Subiri kwanza.
Tusizunguke. Mimi nataka tusizunguke.
Subiri kwanza.
Twende shortcut clear.
Babu ongea kidogo. Babu nataka kidogo.
Si umeelewa? Shortcut clear. Mimi nachotaka huyu bwana sasa achukue hapo anaposema kwamba funguo saa 8, labda kama hata chooni wamekataliwa kukata gogo, sawa, maana yote atasema hayo kwamba wachezaji wamekataliwa kukata gogo, sio kitu gani kimeenda kimeshuka. Kwa hiyo ukikusanya hayo yote ndio unakuja kupata kwamba leo tumwashe nyenta. Ndio maana yake. Kwa hiyo maana performance ya kuwashenyenta si ndio hiyo?
Yaani sababu haziishi.
Wewe sema tu bwana, leo tumekushenyenta, shughuli imeisha basi.
Tutasema sababu zote. Sababu zote.
Sikiza mdogo wangu.
Tusaidie mpira wa Tanzania, tusaidie.
Sikiza.
Wewe umekuwa nani kusaidie mpira wa Tanzania?
Nitakuomba kofi sasa, sikiza.
Wewe subiri, wewe bwana nitakupiga ili muone hili. Nakupiga la kichwa jamani,
Sikiza.
Utakula mengi mengi.
napasua mtu.
Sasa utakuja hapo utakula mengi mengi.
Mwalimu napasua ubongo. Sasa hivi hapa.
Mwalimu Yanga, ngoja nirejee kwenye swali
Hapo utakula mengi mengi.
Asimchanganye.
lako la awali. Ulisema kwamba maamuzi ya Arajiga leo haijakuridhisha, lakini mechi yako ya dabi ya Kariakoo pale Benjamin Mkapa kuna maamuzi vile vile ya Kayoko mpaka
Nitanyanyua gari nimpigie nalo.
Ya kwake asemi.
leo analalamikiwa kwamba
Anasema
Asemi.
hakufanya sahihi. Je, Kayoko na Arajiga wote wameamua tofauti?
jirani. Anasema jirani tu ndo haya. Hata msijui saa 8, saa 8 amefanya nini?
Sikiza mdogo wangu. Narudia tena.
Kwa saa 8 ndo ukapata kadi.
Hakuna binadamu alitenda dhambi kubwa ukimwacha Arajiga nafuata Kayoko. Kayoko mechi ya dabi. Mimi ndio kwa mtu wa kwanza kumlalamikia Kayoko. Katika sehemu ya mtu kupewa kadi nyekundu, Kayoko aliweka kadi ya njano dakika 50 tumezungumza. Kwenye dabi Simba ndo alipendelewa na Kayoko.
Na zile penalty vipi?
Narudia tena. Blaza, wewe uliangalia kuna kipenga cha Asman Kazi au nyinyi ni wachambuzi tu wa
Asmani Kazi alisema zile zilikuwa penalty. Zile alisema zilikuwa penalty.
Mchambuzi
Wewe mimi sasa Jambangira, unaongea na
Zile alisema zilikuwa penalty.
kumbe mchambuzi.
Jambangira? Huyu bwege ni huyu bwege ni wachambuzi.
Wewe
Sikiliza mdogo wangu,
Uko unaongea Jambangira?
umekuja mchambuzi hapa.
sikiza.
Wewe wachambuzi.
Kumbe mchambuzi wa mpira unatafuta ajira wewe.
Haya, nishakonye Jambangile, nishakonye
Unatafuta ajira.
Naona
Jambangile.
Unatafuta ajira baba.
mnataka kugombana sasa. Kwa nini mnagombana?
Baba unatafuta ajira.
Huyu mimi nasemaje?
Umemwona?
Ngoja, ngoja.
Mashabiki wenzao wamekubali. Huyu bwana mimi nitanyanyua gari nimtie la kichwa sasa hivi.
Baba, ngoja.
Oya.
Kwa sababu mwalimu nikwambie kitu kimoja.
Baba, baba.
Mwalimu kama huyu mimi nina ukakasi naye. Hiyo shule aliogewa ya kufundisha walimu naona kabisa tuipitishe tena kwenye mdahalo tuiangalie. Kweli ana haki ya kugawa hiyo shule? Kwa sababu anachoongea hapa kieleweki.
Kivipi?
Osman Kazi, kwa sababu leo tunaongea kuhusu mechi ya leo kufunga.
Kivipi?
Chansoma akasema kwamba sisi Azam tumemsajili Arajiga. Amekuwa mchezaji wa 12. Si umeelewa? Sasa Arajiga anahusiana nini tena na masuala si ya kunyimwa funguo, si kitu gani?
Haya, anakujibu, anakujibu, anakujibu.
Twende.
Mwandishi mdogo wangu, nakupa kusaidia kitu kimoja.
Wewe utaita sana wadogo zako hapa.
Ili uwe mkubwa, unatakiwa uwe una masikio makubwa kuliko mdomo.
Sawa brother.
Masikio na kusaidia kupata maarifa na kusikia. Wewe umeniuliza swali, umeniambia maamuzi ya Kayoko inapigiwa kelele na leo Arajiga mnapiga kelele. Si ndio kwa swali lako? Hatuongei kwa sababu tu tuna mamlaka, tunaongea kusaidia mpira wa nchi hii. Sikia mdogo wangu, sikia basi.
Yaani hapo usiniambie sikia wewe.
Wewe mwandishi unaongea na mimi, unaongea na nani?
Wewe unaongea utopolo kama Yanga. Mimi nasema ndio maana tumeitwa wote hapa. Azam tupo, Tanzania tupo.
Anaongea topolo nini kama nini?
Anaongea utopolo kama timu yake. Kwa sababu gani? Kwa kitu kimoja. Mabwana, yaani hebu angalia kabisa kamera wa kuangalia kwa sababu tunaongea na Watanzania.
Ndio.
Nikwambie kitu kimoja, katika hii ligi yetu hii, katika watu ambao wanalalamikiwa sana kuhusu mazingira hayo kwamba wao wanasajiliana marefa. Mabwana, kuna mechi kibao ambazo ukizirudia unaona kabisa kuna magoli wamegewa hawa. Si umeelewa? Lakini hizo hawatoki mbele. Wewe bwana tulia na wewe, nitakutia kofi moja la Snake Mark Shadow.
Ongea, ongea, ongea.
Si umeelewa? Hizo za kwao wakishindaga kimya. Ila Yanga ukiwafunga kwenye nchi hii, yani kama watu fulani ambao hawataki kufungwa. Jamani, kuna timu isiyofungwa? Hamna timu isiyofungwa. Yanga akifungwa ataleta visingizio mia kidogo ngwe.
Naomba kwanza niulize swali.
Uliza.
Hivi shabiki gani ambao umemwona hapa wa Yanga amesononeka, amekuwa na hali mbaya kabishabisha?
Mwalimu. Mwalimu huyu, wewe peke yako ulikubali.
Wewe tu peke yako, tumeona kibao.
Ongea mwalimu.
Huyu bwana alikubali. Huyu mwalimu
Wewe tu peke yako, wewe tu
Wewe nikwambie kitu.
hajakubali.
peke yako.
Mwalimu hajakubali.
Wewe mwalimu mwenyewe kasononeka.
Wewe nikwambie kitu.
Anasema sisi tumemchukua mchezaji.
Anaongelea semaje? Ngoja kabla mwalimu, alafu atamaliza mwalimu. Mwalimu, mimi nakwambia tu. Mwalimu, wewe kama unataka interview zako kwa sababu wewe ni mchambuzi, sawa bwana. Wewe unatafuta ajira, kama wewe ni mchambuzi, nenda Wasafi, nenda Clouds, nenda TBC huko. Sisi tunazungumzia uhalisia. Kwenye mpira kama wa leo hatutaki kututajia matukio ya mwaka 90 na ngapi huko. Si matukio si ya mwaka 40 na ngapi.
Tunataka uongee kile ambacho kimeonekana.
Kwa hiyo unataka mwalimu aongee nini?
Hatutaki sababu ambazo zipo nje ya uwanja.
Akubali kafungwa, akubali kafungwa.
Yaani wewe huwezi
Haya matokeo yakubali, asiende visingizio. Matokeo yakubali, kasi tunavyokubali matokeo yao.
Waandishi, hebu chukueni hapa chini. Chukueni hapa chini.
ndo kuna nini chini?
Achukua, twende achukue,
Achukue
Chukueni chini.
achukua.
msuli. Huu msuli.
Wote mmeona.
Ndio tumeona eh.
Hapa amevaa sanda. Nauliza nyinyi wachambuzi. Sanda anavaa timu gani katika nchi hii?
Hilo wenzako washazungumza sana.
Wanavaa nani?
Simba havai sanda, Simba anavaa jezi.
Simba basi.
Simba anavaa sanda na wewe.
Simba basi. Sikia basi. Mdogo wangu uko vizuri. Katika nchi hii naulia tena kwa sababu ni huyu ambao wachukua kamera wachukue watu waone.
Mchezaji gani kavaa hivyo wa Simba nitajie? Mwalimu unalisha tu topolo tu.
Simba anavaa sanda jezi.
Sikia brother, huyu amevaa sanda.
Sanda ndio.
Anayevaa sanda ni nani?
Simba.
Simba.
Sio kweli.
Kwa maana yake tunakubaliana.
Simba havai sanda, umeona sasa anachongea.
Sio kweli.
Huyu mwalimu huyu vipi?
Sio kweli. Simba anavaa jezi yake iliyoandikwa sanda.
Nataka uniambie kitu kimoja. Nitajie mchezaji gani?
Wewe mbona unaitetea Simba?
Tulia.
Simba.
Kwani
Godi, Godi.
Simba.
usitetee Azam yako?